Anasema wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ungetaja tusi moja tu kwamba Sheikh Yahya kamtukana, tusi moja moja kwa moja, sisi tunatangaza Sheikh Yahya kwa hili moja amefanya nini Sheikh? Kwa mtu wa bid'a, tuseme mtu wa bid'a akamtukana Mtume, akasema mtu wa bid'a, wa bid'a masheikh. Hii si lugha yetu. Ahlus Sunna wal Jamaa wanaitakidi mtu anayemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Sasa angalia hawa wajinga, eti Sheikh Yahya anamtukana Mtume, kwa vile anamtukana Mtume ni nani? Mtu wa bid'a. Umesoma wapi akida hiyo? Akida ile nikakufundisha walimu wako wewe kina nani? Au mwalimu wako Ibilisi? Ma Ibilisi ndo anakuja kinyume, vice versa amesema ile katika darasa iliyopita, kinyume nyume. Hukumu ya mti uliokuwa Adam kaambia usile mti, yeye mti kaambia Adam usile mti, asema huu mti Adam, huu mti shajaratul khuldi, ndio ulivyoitwa ule mti. Allah alipomwambia Adam kwamba la taqraba hadhihi shajara, msikurubie huu mti, Allah asema shajaratul khuldi, kasema hivyo hukumu ya mti kwamba Adam kaambia usikurubie mti. Ili Ibilisi imekuja anasema huu mti huu ni shajaratul khuldi. Sasa wewe unatuambia kwa Sheikh akamtukana Mtume lakini mtu wa bid'a. Hii hukumu gani? Kitabu gani imeelezwa kwamba mtu amtukane Mtume afa mtu wa bid'a? Kuonyesha kwamba uchache wa elimu na maarifa alionayo Baramika. Baramika elimu yao imewafikisha hapo. Mtu anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a alete tauba, achitoba, arudi tena kwenye Uislamu upya, amertadi, arudi upya kwenye Uislamu. Kama katika, na kama mtathibitisha ninyi Baramika wote duniani, sio hapa Tanzania, dunia nzima, wasilianeni dunia nzima, leteni kauli moja, Sheikh akamtukana Mtume, kauli moja tu kamtukana Mtume katika hili tusi lake hili hapa, sisi tunasarih kwa tamko hilo, Sheikh atakuwa ameingia katika nini? Katika kufuru. Tutasema hivi kama mtalipata, na hamtalipata mpaka ya Musa bila shaka, kwa muda tulionao, kwa sababu ya labda kama Sheikh jana leo kazungumza hilo sawa, lakini kwa hayo mnayataja nyinyi, la, hakuna tusi au saka mtukana Mtume.